Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi anatarajiwa kuwa mgeni rasmi katika siku ya maadhimisho ya Siku ya Sheria. Akizungumza na waandishi wa habari huko Mahakama Kuu ya Tunguu, Jaji Mkuu wa Zanzibar Hamisi Ramadhani Abdallah amesema maadhimisho hayo yanaendana sambamba na haki mtandao kwa kukuza uchumi na ustawi wa jamii. Aidha, amesema serikali imejipanga kuboresha mfumo wa kuwa na haki mtandaoni ili kuondokana na uhalifu. Hivyo amewataka wananchi kuwa na ukaribu na mahakama kwa mashirikiano mbalimbali.
Hivi sasa tunakoelekea duniani kote, ikiwemo wenzetu Tanzania bara na sisi Zanzibar, mahakama au vyombo hivi ambavyo vinasimamia haki basi vina kwa kiasi kikubwa sana vinategemea mitandao. Sasa yani manake mitandao iweze kusimamia uendeshaji wetu wa mashauri mahakamani na taratibu zote za usikilizaji wa mashauri mahakamani. Sasa awali kauli mbiu ilikuwa tulisema iwe mahakama mtandao kwa maendeleo ya jamii, kwa maendeleo ya uchumi na ustawi wa jamii. Wenzetu wa ambao tunafanya nao kazi pamoja, mkurugenzi wa mashtaka, mwanasheria mkuu na taasisi nyingine, wakatueleza kwamba kwa nini iwe mahakama mtandao. Tunataka sote taasisi za kusimamia haki basi tuunganishe kwa mtandao. Yani inatakiwa integrated case management system, kuwe kuna mifumo ya usimamizi wa mashauri au usimamizi wa shughuli zetu wa hapa mahakamani, ofisi ya mkurugenzi wa mashtaka, mwanasheria mkuu wa serikali, magereza, mifumo iweze kuoana ili tuweze, na hii itasababisha urahisi wa shughuli zetu. Kwa mfano, kama shauri linafunguliwa kwa mkurugenzi wa mashtaka, basi mawasiliano moja kwa moja watapotaka kuleta shauri lao hapa mahakamani, basi linakuja hapa kwa mtandao, linakuwa limefika hapa kwa mtandao, na mahakama inalikihudumia kimtandao kwa kusikiliza, maana kuwe na mifumo ya usikilizaji wa mashauri na usimamizi wa mashauri. Na magereza vile vile, tunapompeleka mtu gerezani, basi kuwe kuna mifumo ya kuwaunganisha magereza na mahakama. Na wakili anayejitegemea kwa mfano, anapotaka kufungua shauri lake mahakamani, basi anaweza kuwa yupo katika ofisi yake akafungua shauri lake mahakamani, na sio lazima kufika mahakamani, anaweza akabaki ofisini kwake na shauri lake likasikilizwa kwa njia ya mtandao. Hizi sio ndoto, wenzetu Tanzania bara wanafanya hivyo tangu kipindi cha COVID mpaka leo na nchi nyingine nyingi. Sasa hivi serikali imeanzisha huduma mtandao katika taasisi mbalimbali. Kuna ZRB wana mifumo ya mitandao, kuna mifumo ambayo inahusisha e-office, kuna mifumo inayohusisha e-procurement. Kwa hiyo manake hata na huo uhalifu sasa hivi utakuwa vile vile zaidi ni wa kimtandao. Kwa hiyo ni vizuri au ni vyema kwamba serikali inavyojipanga kuboresha uendeshaji wa serikali kwa kutumia mifumo, basi halikadhalika vile vile mahakama nayo iende sambamba na mwamko wa serikali wa kuwa na mahakama, wa kuwa na haki mtandao au mahakama mtandao. Kama nilivyosema, hata uhalifu nao unabadilika kutoka ule uhalifu wa physical wa kumkamata mtu ukamkaba. Sasa hivi kuna uhalifu wa sophisticated, watu wanaingia katika mitandao wanafanya uhalifu. Kwa hata ushahidi vile vile utakuwa vile vile ni ushahidi wa electronic Evidence, ushahidi ambao unategemea mitandao. Kwa hiyo kama upande mmoja wings za serikali umeshajipanga katika mitandao, Baraza la Wawakilishi wana baraza mtandao, na taasisi nyingine nimesema wana system za mitandao za kuendesha mambo yao, na mahakama vile vile imefika wakati iwe na mahakama mtandao au vitu au taasisi zote zinazosimamia sheria ziwe na hii haki mtandao. Tumeita haki mtandao maanake haki ambayo ni mifumo ambayo itajumuisha taasisi zote za kusimamia sheria. Hii ita na faida nyingi. Kwanza, itarahisisha utekelezaji wetu, itapunguza malalamiko ya masuala ya rushwa, itasikiliza mashauri kwa haraka, hasa mashauri ya udhalilishaji na al kadhalika. Kama nilivyosema awali kwamba kilele kitakuwa tarehe 13 Februari 2023, lakini maadhimisho yatatanguliwa na wiki ya sheria ambayo itaanza leo tarehe 6 mwezi wa pili 2023. Tutakuwa na shughuli nyingi katika wiki hii ya sheria, ikiwemo elimu kwa jamii, yani outreach program, makongamano. Tutakuwa na matembezi ambayo vile vile yatajumuisha mbio za marathon. Kwa hiyo tutaitumia elimu hii, tutaitumia wiki hii kwa mambo hayo niliyotaja, kutoa elimu kwa wananchi, na kama nilivyoeleza tutapita katika sehemu mbalimbali. Kuna watakao kwenda Tumbatu, kuna watakao kwenda Charawe, makadhi yao, kwenda kutoa elimu ya mahakama ya kadhi katika sehemu hizo. Lakini kuna ambao watatembelea Paje na sehemu mbalimbali. Tumesema katika sehemu ambazo mahakama zetu zipo, kwa mfano hapa Tunguu, basi tuunde timu kupitia maskuli ambayo yameizunguka Tunguu wakatoe elimu ya mahakama. Kwa mfano pale Mwanakwerekwe, basi mahakama zetu tumeshaandaa timu ambazo zitakwenda katika skuli iliyozunguka pale eneo la Mwanakwerekwe kwenda kutoa elimu kwa wanafunzi katika maskuli. Kwa hiyo kila sehemu ambayo mahakama zetu zipo, timu zetu za mahakimu na watendaji wengine wa mahakama watafika katika maskuli hiyo kwenda kutoa elimu ya juu ya mahakama. Lengo letu wananchi waelewe juu ya mahakama zinazofanya kazi zake, tujikaribishe na wananchi, wananchi waifahamu mahakama na mahakama iwe rafiki kwa wananchi, isiwe mahakama ambayo inaogopa. Shughuli hizi vile vile mbali ya shughuli hizo ambazo zitaja, lakini zitapambwa na shughuli moja ya utoaji haki, utoaji zawadi kwa vinara wa utoaji haki. Tumesema mahakimu hawa sio miongoni mwa wafanyakazi ambao hupata zawadi zao katika May Day kila mwaka, na tuna mahakimu na makadhi ambao wanafanya vizuri. Basi tumesema tuwatambue na tuwapatie zawadi ili kwa utendaji wao mzuri. Kamati zimeshachaguliwa na watapatiwa hizo zawadi wale ambao watakao chaguliwa, na hawatakuwa mahakamani, watakuwa mahakamani, DPP, magereza, tutatoa hizo zawadi. Lakini tutakuwa na vile vile katika sherehe hizi utoaji vyeti kwa mawakili wapya. Tutawapa vyeti mawakili wapya ambao wamesajiliwa kufanya kazi mahakamani katika mwaka huu. Lakini pamoja na hayo, tutazindua mfumo wa usajili wa mawakili online. Ndio tunazungumza mahakama mtandao. Sasa hivi wakili anapotaka kuomba kuwa wakili, basi hana haja tena ya kuja mahakamani akaandika makaratasi yake au petition yake kuja kuomba wakili. Sasa Hivi anaomba moja kwa moja kupitia kwenye mtandao. Kwa huo mfumo tutauzindua hiyo siku ya ni kesho. Ni kesho tutazindua huo. Nizungumzie marathon na matembezi. Kawaida tunakuwa tuna matembezi na marathon ya siku ya sheria. Kwa hiyo kama kawaida tutakuwa tuna matembezi ya siku ya sheria pamoja na ya sheria, na safari hii tumeiongezea marathon. Na marathon hii ni siku ya sheria, lakini tumeipa jina au tumeipa ujumbe wa kupinga udhalilishaji. Nataka tuoneshe wananchi kwamba mahakama vile vile inapinga udhalilishaji. Tofauti yetu kwamba sisi zaidi tunaangalia sheria zinasemaje. Tunategemea wananchi waje na ushahidi madhubuti mahakamani ili tuwatie hatiani.
Katika kuadhimisha siku ya sheria ambapo itaadhimishwa kwa matembezi yatakayoanzia Ngome Kongwe na kumalizia viwanja vya Mapinduzi Square na kutolewa elimu mbalimbali kwa jamii pamoja na kuzinduliwa kwa bendera na logo ya mahakama. Zulkada Hamisi, Zenj TV Online.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.